الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. قل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watazamaji wa kipindi hichi cha Jiongezee Maarifa, ambayo tumesimama katika Uislamu katika ukanda wa pwani wa Afrika Mashariki. Ninaye Ustadh Mustafa Iqbal Samei anasema karibu, na anaongoza kipindi si mwingine ila na mimi Hamza Zubair Rijal. Tumefanya vipindi vinne kuangalia ukanda huu mzima wa pwani ya Afrika Mashariki, namna Uislamu ulivyoingia na tarehe yake, na tumeweza kutizama zaidi mashehe na kazi zao kubwa walizozifanya, lakini tulikuwa tumepita juu juu. Katika kipindi hichi cha kuanzia leo, kipindi namba 5, sasa tutakwenda tutazama, hii tunaita tutazama, tutapiga mbizi katika kina kikubwa cha bahari, na tulitaja kwamba huenda tukawakamata mashehe watatu kama alivyowazungumza Sheikh Abdullah Saleh Farsi cha wanavyuoni wa Kishafi wa Mashariki Afrika. Yeye aliwaeleza hawa watatu kama ndio waliweka msingi, lakini sisi tutakwenda kila tunamuona ambaye ametoa mchango wake mkubwa, tutamzungumza kama ni shekhe, tutamzungumza na wanafunzi wake na wale wanafunzi wanafunzi wao. Sasa hawa mashekhe tulizungumziwa, mmoja katika wao ni Sheikh Muhyiddin bin Sheikh Al-Qahtani. Mimi sina lolote nitalisema, ile nitakuja kwako moja kwa moja tuanze kumjua huyu ni nani, alizaliwa mwaka gani, na ukilitizama ili jina lake utaliona kwamba ametokea nje ya visiwa vyetu hivi vya Zanzibar. Kwa hivyo swala langu la kwanza tufahamishe huyu Sheikh Muhyiddin ni nani, amezaliwa wapi, mwaka gani na eneo alilotoka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu sallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nakushukuru sana Maalim Hamza. Kama alivyosema Maalim Hamza, leo tunaanza kipindi chetu cha tano katika kuwaeleza hawa wanavyuoni ambao tumekuwa tunawagusa kidogo kidogo, na wa kumwanza ambaye katika mtiririko wa maulama tuliokuwa tunao wa mwanzo ni Sheikh Muhyiddin bin Sheikh bin Abdul Sheikh bin Abdullah Al-Qahtani Al-Barawi Al-Waili. Al-Qahtani ni kabila lake, lakini vile vile ananasibishwa na kabila la Al-Waili, na wako maulama wengi ambao tutakaotaja ambao wamenasibishwa na Al-Waili. Tunaposema Al-Waili, wananasibishwa na sahaba Saidna Wail ibn Hujr. Huyu ni miongoni katika masahaba. Kwa hiyo Sheikh Muhyiddin Qahtani yeye na baadhi ya maulama nasaba yao unafika mpaka kwa huyu sahaba.
Sahaba, naam.
Na tumesema Al-Barawi kwa sababu ni mtu wa Barawa, na Sheikh Muhyiddin kazaliwa Barawa. Mwaka aliozaliwa, amezaliwa mwaka 1200 Hijri, takriban mwaka wa Kiingereza ni 1786. Na hii tarehe yake ya kuzaliwa, maana yake anaweza mtu akajiuliza mbona haikutajwa katika kitabu chochote?
Ndio.
Kwanza tufahamu haya mengi tunayozungumza ni bahthi ambayo nimeifanya na kuandaa kitabu katika kile kitabu changu.
Sawa.
Kwa hiyo mengi ninayotaja ni kutoka katika kile kitabu, lakini hii tarehe yake kaieleza Said Muhammad bin Umar Qullateni. Yeye katika safina yake ametaja kuwa kapewa habari na Said Muhammad Al-Wara bin Abdullah Jamal al-Layli, Huyu Said Muhammad Wara ni mtoto wa ndugu yake Mwenye Bahasani.
Oh.
Mwenye Bahasani jina lake ni Abul Hasan bin Ahmad. Yeye huyu baba yake anaitwa Abdullah bin Ahmad. Huyu Said Muhammad Al-Wara alikuwepo hapo Unguja.
Sawa.
Yeye amempa habari Said Muhammad bin Umar Qulateni kuwa kaambiwa na Sheikh Muhammad bin Ahmad Al-Moroni ambaye ni mwanafunzi wa Sheikh Muhyiddin moja kwa moja kuwa Sheikh Muhyiddin kaishi miaka 86.
Ndio.
Kwa hiyo Said Muhammad bin Umar Qulateni katika hiyo safina yake kaeleza pale pale, amesema kuwa Abdullah Saleh, maana Sheikh Abdullah Saleh Farsi ametaja katika kitabu chake kuwa Sheikh Muhyiddin amekufa mwaka 1286. Kwa hiyo ukitoa miaka 86 itakuwa Sheikh Muhyiddin kazaliwa mwaka 1200.
200. Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo ndipo tunapopata hii tarehe yake ya kuzaliwa, kwa sababu anaweza mtazamaji akajiuliza hii tarehe tumeipata wapi?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kazaliwa mwaka 1200 Hijri, kazaliwa Barawa na akasoma kwa mashekhe wa Barawa, lakini haikutajwa pahala popote kuwa mashekhe zake ni nani au ni mashekhe gani aliyosoma kwao, haikutajwa. Kwa hiyo sikupata mimi habari yote kuhusu mashekhe zake zaidi ya kusema kuwa akasoma Barawa. Baada ya kusoma alielekea, alikaa Mombasa kwa muda, lakini amekaa sana Lamu. Hata Sheikh Abdullah Saleh anasema kuwa baadhi ya vitabu vya Kiingereza vinaeleza kuwa alikuwa mtu wa Lamu. Na hili tutaligundua kwa wengi maulama waliotoka Barawa, wengi wamekaa sana Lamu na Mombasa. Hata Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi baada ya kusoma, kabla ya kuja huku Unguja, amekaa Mombasa. Hata mtoto wake Sheikh Burhani amezaliwa Mombasa. Kwa hiyo Sheikh Muhyiddin Kahtani kakaa Mombasa na alikuwa na alaka ya ukaribu sana na Al-Mazrui. Al-Mazrui ambao wao ndo walikuwa wasimamizi wa Mombasa, ambayo tarehe yao ni refu sana. Sheikh Al-Amini kaandika kitabu kueleza habari zao toka mwanzo. Walikuwa wao ni mabalozi wa Sultan Saif bin Ya'rub, kisha baadaye wakataka na wao wawe ndo watawala wa pale, mawali maliwali walikuwa, ikaendelea mpaka ikaja ikatokea ugomvi baina yao na Sultan Saidi, mpaka kuja Sultan Saidi kuifungua Mombasa kuwa chini yake. Kwa hiyo kama anavyosema Sheikh Abdullah Saleh kuwa Sheikh Muhyiddin alikuwa yuko karibu sana na Al-Mazrui, na hayo yanaonyesha katika vitabu.
Mazuri
Kwanza aliposhika uliwali Sheikh Salim bin Ahmad alimtungia kasida refu kumuelezea habari hizo, na hata ilipokuwa palipotokea sasa migongano na Sultan Said akaamua kupiga botari lile ngome ya Fort Jesus.
ndio.
Vile vile Sheikh Muhyiddin Kahtani katunga kasida refu sana kueleza maafa na matatizo na tabu watu wanayopata, na mpaka baadaye tena kupatikana hiyo Mombasa. Kwa hiyo Sheikh Muhyiddin Kahtani baada ya kuwepo Mombasa alijuana, kama anavyosema Sheikh Abdullah, kuwa alijuana na Sultan Said kabla ya Sultan Said hajaja huku Unguja na kufanya maskani yake, alikuwa akishajuana naye, na baadaye Sheikh Muhyiddin akahamia Unguja. Ama kuhamia kwake Unguja inavyoonyesha tarehe kuwa kahamia kabla ya mwaka 1251 Hijri. Na tunasema hivyo kwa sababu Sheikh Muhyiddin katika moja ya maandiko yake kataja kuwa mwaka 1251 ndio ilitokea tauni ya kwanza Unguja. Na katika tauni hiyo akafa mmoja katika watoto wake ambaye anaitwa Abdurrahim. Kwa hiyo kusema kuwa imetokea tauni ya kwanza Unguja, maana yake naye alikuwepo. Uthibitisho wa pili kuwa 1252 Hijri Sultan Said alipoifungua Mombasa na kuiondosha katika mikono ya Mazrui na kuwa katika mikono yake, Sheikh Muhyiddin tayari yuko Unguja, kwa sababu yeye ndo alimbashiria kuwa hapana budi kwa Mombasa itatoka katika mikono ya Mazrui na kuingia katika mikono yake. Kwa hiyo hizi mambo mawili haya yanaonyesha kuwa Sheikh Muhyiddin kaja Unguja katika miaka imma 1251 kabla yake au kabla 1252. Lakini hapo hapo katika kueleza alaka yake na Sultan Said, alikuwa na ukaribu na Sultan Said, alikuwa akimtegemea sana mambo mengi, japo Sheikh Abdullah amesema kuwa alikuwa akimtegemea zaidi katika mambo ya sulhu. Lakini pia tutataja kisa kifupi kabisa. Alikuja bwana mmoja ambaye si Muislamu, alikuwa katika Manasrani, Mkristo, alikuja kwa Sultan Said na kumchallenge, Akamwambia, mimi na suala nataka kuuliza katika dini yenu.
Ndio.
Akamwambia swala gani? Akasema amekufa mtu ameacha watoto wanne.
Mhm.
Mtoto wa kwanza hakupata kitu, mtoto wa pili kapata fungu moja, sehemu moja katika mali, mtoto wa tatu kapata mafungu mawili, na mtoto wa nne kapata mafungu matatu.
Mm. Mm. Mhm. Urithi huo.
Urithi.
Aha.
Sultan Said akatahayari, vipi masala haya huku na huku? Akamwita Sheikh Muhyiddin, akamwambia hebu msikilize huyu bwana.
Ndio.
Akamsikiliza. Alipomuuliza lile swali lake, akamwambia jawabu lake jepesi, hii ni fumbo katika hurufu alhijai ya alifu, ba, ta na tha,
Mm. Oh.
ni lughzi tu, sio mirathi.
Ndio, sio mirathi.
Kwa alifu imefanywa kama ni mtoto ambaye hakupata kitu, ba kwa vile chini kuna nukta moja kwa ikapata moja, ta kwa sababu nukta mbili kapata mafungu mawili, na tha kwa amepata mafungu matatu.
Ndio. Moja, mawili, matatu.
Sultan Said akafarajika sana na jawabu lile, na ikazidi ile daraja ya Sheikh Muhyiddin kuwa juu, pamoja na kuwa anamtuma katika mambo ya kusuluhisha baina ya miji anayogombana nayo, lakini pia inaonekana uhodari mkubwa wa Sheikh Muhyiddin katika masala kama hayo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Sheikh Muhyiddin akawa karibu sana na Sultan Said, na vile vile akawa anasomesha darasa.
Naam. Ndio.
Sheikh Muhyiddin alikuwa na darasa ambayo darasa inayojulikana zaidi ni alikuwa akisomesha pale msikiti Masjid Hilwa, ambaye Kiponda pale au tunaita
Hivyo. Hapa siku hizi kwa makapu tunasema. Ndio.
ambaye msikiti huu alijenga ni bwana mmoja anaitwa Muhammad bin Jumaa al-Barwani.
Barwani, naam.
Lakini mwaka unaotajwa kuwa aliojenga kidogo unaleta ishkali, kwa sababu mwaka uliotajwa ni mwaka karibu na kufariki Sheikh Muhyiddin.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nadharia yangu au ufahamu wangu nachukulia huenda huyu bwana Sheikh Muhammad Juma al-Barwani aliujenga upya katika mwaka huu, kwa sababu Sheikh Muhyiddin amekuja toka kuja Unguja ni miaka mingi, na alikuwa akisomesha msikiti ule, japokuwa vile vile imethibitika kuwa alikuwa akisomesha msikiti wa Ijumaa Malindi vile vile, lakini alikuwa akisomesha muda wa asubuhi.
Ndio. Jamaa Malindi. Tayeb. Mm.
Ama darasa zake za baina al-maghrib wal-isha alikuwa akisomesha msikiti huo wa Kiponda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa takuwa kwa ufupi nimeeleza baadhi ya mambo.
Sawa.
Naam.
Nani Sheikh Abdallah anasema kwa Sharif Dewji, maana yake pale alikuwa karibu na Sheikh Sharif Dewji, huyu alikuwa mtu mmoja maarufu sana.
Naam, naam. Naam. Naam.
Lakini kuna kitu kabla tujaendelea mbele ni kwamba Sheikh Abdallah anamzungumza, anasema kwanza alikuwa na Mazrui.
Naam. Naam.
Alipokuja Said
Naam.
akawa naye, lakini akamsifu tena akasema hajakuwa na wabeza.
Naam. Naam. Naam.
Ametumia lugha moja nzuri sana, na kwa maelezo yako hayo ulioeleza ni kwamba Sultan Said alibidi amtegemee sana, na ndo tunavyosoma na ndo tunavyoona sasa.
Naam. Naam.
Hapa tumeweza kumfahamu shekhe huyu si Mzanzibari, ametoka Barawa, na ametoka Barawa amekuja zake hapa, na amekuja hapa tayari ni mtu msomi alim.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hebu tueleze, huyu ameandika vitabu taiban, tutajie vitabu alivyoandika kwa mukhtasar tu, maanake je, ameandika vitabu vyote kwa lugha ya Kiarabu tu au vile vile alikuwa ameandika lugha ya Kiswahili?
Naam. Naam.
Lakini kabla hujanijibu, huyu hatuna picha yake, lakini mwanafunzi wake Sheikh Abdulaziz ana picha.
Naam. Ipo picha yake. Naam. Naam.
Tuendelee.
Naam. Kuhusu vitabu, Sheikh Muhyiddin katunga vitabu vingi na vitabu vyake vingi ni vya lugha ya Kiarabu.
Naam. Oh, aha.
Kitabu chake maarufu ambacho kinajulikana ni Tarikhi ya Kilwa, na hapa tutapenda kuwaeleza watazamaji, Sheikh Abdullah Saleh alipoandika chapa ya kwanza ya tarehe ya wanavyuoni wa Afrika Mashariki pamoja na tarehe ya Imam Shafi, alipomtaja Sheikh Muhyiddin katika vitabu vyake alitaja kuwa kaandika kitabu Tarehe ya Kilwa, na akaeleza kwa Kiingereza inaitwa The Chronicles of Kilwa.
Na naam, ndio Kilwa,
Alipokuja chapa ya pili ya mwaka 72 akaandika kuwa hicho kitabu kinaitwa Salwa fi Akhbari Kilwa, ambayo ndio watu wengi wamekuwa wakinukuu jina hili.
ndio. Na
Lakini baada ya kufuatilia na kufanya bahthi, kitabu cha Salwa fi Akhbari Kilwa hakikutajwa pahala popote jina la mwandishi wala jina la Sheikh Muhyiddin, bali imetajwa jina la mmoja katika wanavyuoni wa Kiibadhi, Sheikh Abdullah bin Masbah, yeye ambaye ndo alikiandika Na wamethibitisha baadhi ya ulama wa Oman kuwa yeye ndo mwandishi ambaye huyu bwana alikuwepo hapa akiishi Unguja.
Ndio.
Lakini mmoja katika maulama wa zama zetu ambaye pia ndo kiongozi wa Sharja ambaye Sultan Al-Qasimi, yeye kaandika kitabu, kafanya bahthi, kitabu kinaitwa Tarikh Salatin Kilwa, tarehe ya wafalme wa Kilwa.
Ndio. Aha.
Katika kitabu kile mwisho katika rejea zake alizoandika kataja tarehe ya Kilwa aliyoandika Sheikh Muhyiddin Kahtani, na yeye kapata kopi yake, anasema katika maktaba ya London, ambayo namba ya nini hiyo makhtuti yenyewe, manuscript yenyewe ni 5051. Kwa namba hiyo kipo hicho kitabu.
Kwa hivyo Sheikh Muhyiddin, hii The Chronicle of Kilwa sio yeye, lakini ndio
Naam. Naam. Ndo yeye aliyotunga ni tarehe ya Kilwa.
Kilwa Salwa.
Hii Salwa fi akhbari Kilwa si ya Sheikh Muhyiddin.
Kwa hivyo yeye kaandika kuhusu Kilwa.
Naam, naam.
Aha.
Lakini hichi kitabu ambacho kiko tunavyo, hii Salwa fi akhbari Kilwa ishachapishwa mara nyingi, tunacho ambacho sisi kwa kumfuatisha Sheikh Abdullah Saleh tumekuwa tunakichukulia moja kwa moja ni katika vitabu vya Sheikh Muhyiddin Kahtani.
Ndio. Tayeb.
Kwa hiyo hapa kidogo lazima tuwekane sawa kuwa hichi kitabu cha Salwa fi akhbari Kilwa si kitabu cha Sheikh Muhyiddin, bali Sheikh Muhyiddin kitabu chake ni tarehe ya Kilwa ambacho kipo katika maktaba ya London, kinapatikana katika maktaba ya London.
Sawa.
Waliokuwa Uingereza wakaweza kutufuatilia katika maktaba ya London, tutapata kupata faida kubwa amba ni tarehe ya Kilwa, tarehe ya Kilwa, lakini hatujapata kukiona wala kimeeleza nini zaidi hatuwezi kujua, lakini kimetajwa katika reference cha Dr.
Na alikuwa anaeleza nini humo katika tarehe tu ya Kilwa? Aha, sawa.
Sultan Al-Qasimi ambaye yeye ameandika tarehe ya wafalme wa Kilwa.
Tutasita hapa kidogo.
Kwa hiyo kitabu cha kwanza kama tulivyoeleza ni tarehe ya Kilwa.
Mhm.
Kitabu cha pili ni kitabu alichokiandika kwa mtungo wa mashairi cha ilmu ya sarf ambaye kinaitwa Tarbiyatul Atfal, ambacho mashairi yale kisha kaja kayasherehesha yeye mwenyewe, lakini alitakiwa sherehesha, aliyemuomba ni Sheikh Abdullah bin Nafi' al-Mazrui, baba yake Sheikh Ali ibn Abdullah, ambaye kaita Tarsiful Maqal Sharh Tarbiyat al-Atfal.
Mhm. Oh. Mhm. Naam. Ndio. Mm.
Lakini vile vile ana kitabu kingine cha lugha cha nahwu kinaitwa Qawaidul I'rab.
Mhm.
Vile vile ana kitabu kinaitwa Kashful Hijab. Vile vile ana kitabu risala fupi katika masala ya tauhidi.
Mhm.
Vile vile ana sherhe ya khutba ya Minhaj ambayo hata Sheikh Abdullah akaitaja.
Mhm.
Lakini vile vile ana kitabu kingine cha lugha ambacho ni makartasi yaliyopatikana yako hata archive yako, ni kitabu cha sarfa cha taklibati ya maneno mawili Safarjal na Zanjafur. Kayaweza kuyabadilisha badilisha haya maneno mawili kupatikana maneno zaidi ya 1000, Safarjal na Zanjafur.
Aha.
Vile vile katika hivi ni vitabu vya lugha ya Kiarabu. Vile vile ana kitabu kingine ambacho tunaweza kusema ni kitabu, lakini vile vile ni safari yake ya hija. Alipokwenda hija Sheikh Muhyiddin Kahtani mwaka 1255 pamoja na Sultan Said, walikwenda pamoja hija. Kwa ile safari nzima Sheikh Muhyiddin kaiandika kwa walipotoka, wameanzia wapi, wamekwenda wapi, walishukia wapi mpaka kufikia Maka na kurudi. Vile vile kaiandika safari, na kuna wengine walikufa njiani na mambo yaliyotokea. Kwa ipo vile vile rihla yake ya Sheikh Muhyiddin. Hivyo ni katika vitabu vya Kiarabu.
Ndio.
Lakini tukitizama katika vitabu aliotunga kwa lugha ya Kiswahili kuna utenzi wake wa Mi'raji ambaye ni mrefu, ambaye upo kamili.
Ndio.
Vile vile ana mashairi yake aliyoandika katika dua ya mvua, kuomba mvua, na kuna ile masala ya wapungaji, na ana mashairi mengine ya lugha ya Kiarabu mengi ambayo mengine yanajulikanwa, mengine hayajulikani.
Mvua, kuomba mvua. Ndio.
Miongoni mwa mashairi hayo ni suala ambayo Sheikh Muhyiddin alimuuliza mmoja katika wanavyuoni wa Oman alipokuja hapa, Sheikh Muhammad bin Isa al-Dhahiri. Huyu bwana katoka katika mji wa Suhar, alikuja hapa Unguja mwaka 1265 alikuja hapa.
Mhm. Mhm. Sawa.
Kwa hiyo Sheikh Muhyiddin Kahtani akamuuliza masala katika mambo mengi. Alimuuliza hukumu ya kula twiga, akamuuliza masala ya sigareti ya tumbaku, Na masala mengi ambayo alikuwa akamtungia kasida refu ya kumuuliza masuala, na yule Sheikh Muhammad bin Isa Dhahiri akamjibu vile vile kwa mashairi.
Kwa mashairi.
Na
Tayib. Na
lakini vile vile Sheikh Muhyiddin pia alikuwa ameulizwa baadhi ya masuala na maulama wa Kiibadhi ambayo yeye alikuwa akiwajibu pia, ambayo baadhi yake tumeyapata, baadhi mengine hatujapata.
oh.
Vile vile kuna suala ambayo kaulizwa na mwanafunzi wake Sheikh Abdulaziz Al-Amawi.
Mm.
Mfano wa hili suala ambalo Sheikh Muhyiddin kamuuliza Sheikh Muhammad bin Isa Dhahiri, mfano wake Sheikh Abdulaziz vile vile kamuuliza masala kwa mashairi na Sheikh Muhyiddin kamjibu kwa mashairi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa upande wa yaliyopatikana katika athari zake ya uandishi ndio hizo.
Mm. Kwa kifupi ana vitabu vingapi?
Na kwa ufupi tukitaja tarehe ya Kilwa, Tarbiyatul Atfali, Tarsiful Maqal, Kashful Hijab, Qawaidul I'rab, Sharh ya Khutba, Risala ya Tauhidi.
Mhm. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hizi ni saba, vitabu saba vya kwa lugha ya Kiarabu.
Arabu. Wow.
Alafu tukija utenzi wa Miraji, na ana utenzi pia wa kueleza baadhi ya mambo kama ni mauidha, nasaha. Ana utenzi pia wa Kiarabu, wa Kiswahili, ambaye ndani yake yeye mwenyewe mwisho wa utenzi ule anataja nasaba yake.
Mm. Mm. Oh.
Na anamalizia anaitwa Muhiddin bin Sheikh, alafu mwisho kuna majina akayataja ya Kibarawa baada ya Abdallah, baada yake kuna majina ya Kibarawa ya Kikwao ambayo kayaandika, ambayo utenzi huo pia upo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hivyo ndo baadhi ya maathiri yake Sheikh Muhyiddin Kahtani.
Mm. Sasa tuje hivi,
Naam.
zamani hapa mpaka tunaingia 64 mapinduzi, misikiti mikubwa ya Ijumaa ilikuwa miwili, msikiti wa Ijumaa Malindi na asli wazee wakiita msikiti wa Ijumaa mkubwa, na msikiti wa Ijumaa wa Forodhani ukiitwa msikiti wa Ijumaa mdogo.
Naam. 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 Naam.
Yeye anaelezwa kwamba ndiye aliojenga msikiti wa Ijumaa Malindi, lakini sasa kuna maandishi mengine hayasemi hivyo.
Naam.
Hebu wewe umeona wapi katika tafiti zako zinaelezaje?
Naam. Naam.
Maanake umejengwa 1830, hili linakubalika, lakini je, ni yeye?
Naam.
Na kama si yeye, nani waliojenga na yeye alitoa mchango gani katika ujenzi wa msikiti ule?
Naam.
Na
Msikiti wa Ijumaa wa Malindi katika tarehe na nukuu zilizokuwepo katika mafaili yaliyokuwepo archive yanaonyeshwa kuwa mwanzo ulijengwa na watu kutoka kabila la Almafazi ambao wao wamejenga msikiti ule mwaka 1246, ambayo huu ni mwaka kabla ya Sheikh Muhyiddin kuja zake Unguja.
ndio Almafazi. Ndio,
Na watazamaji watanisameh kwa sababu mimi tarehe nyingi nataja kwa Kiarabu, kwa Hijri, isipokuwa katika faida tulizopata kwa Mwalimu Hamza kuna website inaitwa searchtruth.com ambayo mule hizi tarehe tunazozitaja mtu akizitia mule unaweza kuzibadilisha ukazipata kwa urahisi kwa tarehe hizi zetu za miladi.
ndio, sawa sawa, kwa urahisi kabisa. Tayib, ndio,
Kwa hiyo mwaka 1246 walijenga hao watu kutoka kabila la Almafazi. Kisha Sheikh Muhyiddin Kahtani katika mwaka 1278 78 au 68, sikumbuki uzuri, bora nihakikishe ili katika mwaka 1278 sawa sawa, Sheikh Muhyiddin Kahtani yeye aliujenga upya ule msikiti kwa maandishi yanavyoonyesha.
tayib, tayib.
Na baada ya hapo katika utawala wa Sultan Ali bin Said ukafanyiwa marekebisho, lakini vile vile katika mwaka 1369, maanake 1950 kwa miladi, Alhabib Umar bin Ahmad bin Sumait pia alifanyia marekebisho makubwa msikiti na akaongeza ghorofa moja ya juu.
50 من Ndio.
Ile ghorofa ya juu kaongeza yeye Habib Umar bin Sumait, na akaweka chumba cha wageni na baadhi ya mambo aliyoweka ikiwemo saa ambayo ilikuwa pale msikitini kaileta yeye.
Habib bin Sumaid geni. Tayib, naam,
Kuna saa ile ya zamani kubwa ile kaileta yeye Habib Umar bin Sumait.
oh, ndio,
Na baada ya pale vile vile amefanyika marekebisho mengi mpaka huu msikiti kufikia hapa, wamepita marekebisho mengi.
ndio,
Lakini Sheikh Muhyiddin Kahtani yeye 1278 ndo alifanya kazi, lakini alisaidiwa Na Sultan Majid bin Said alimsaidia. Kwa hiyo hata Sheikh Abdullah Saleh yeye alivyoeleza kwa msikiti kaujenga yeye Sheikh Muhyiddin Kahtani, lakini kiuhakika kwa msikiti ulikuwepo kabla ya Sheikh Muhyiddin Kahtani kujenga au kujenga upya.
Ndio
Naam.
wanaotajwa ni kabila ya Mafasi, lakini hatajwi ni nani, na wameujenga katika kuhesabu kwa AD 1830.
Naam. Naam. Naam.
Halafu alikuja tena yeye akatoa mchango wake na amesaidiwa na Said Maji.
Naam. Naam.
Halafu Alhabib Said Omar bin Sumait naye akafanya kazi kubwa 1952, 50, wengine wanasema 52, akafanya kazi kubwa.
Naam. Naam. Naam.
Hawa ndio waliotengeneza msikiti wa Ijumaa.
Naam, msikiti wa Ijumaa. Naam.
Sawa, hapa sasa umetuweka sawa.
Naam.
Sasa taban yeye akisomesha, na umesema Masjid al-Halwa ambao ndo huu uko hapa, watu wanaoita sasa kwa jina wa msikiti Makapu.
Naam. Naam. Naam.
Misikiti mingi watu wameibadilisha majina kwa watakavyo wao.
Naam.
Leo kama msikiti huu hapa Maalim Muradi, mmoja katika msikiti uliobadilishwa majina kwa majina, au msikiti Bushiri ni mmoja katika msikiti uliokuwa kila majina, mpaka sasa hivi wengine wanaoita msikiti wa Paka Hayati.
Naam. Naam. Naam.
Wapi Paka Hayati? Sawa. Sasa akisomesha na amekuwa na wanafunzi wengi.
Naam. Naam. Naam.
Hebu tujaribu kuwaorodhesha tu kwa tumalize kipindi hichi, tuwaorodheshe tu, alafu tuje kipindi chengine sasa tuwachambue.
Naam. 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 Naam.
Na mimi nitapenda kwamba unamtaja yeye, unamtaja mwanafunzi wake, na yule mwanafunzi utajie na wanafunzi wake.
Naam. Mm. Naam. Naam. Naam.
Manake Ustadh Mustafa, hichi si kipindi cha kuripua, ni kipindi ambacho tunataka kiwe ni rejea.
Naam. Naam. Naam.
Ni rejea kama unavyohangaika kupitia huku na kule, ni iwe rejea kwa yule anazitafuta tarehe za hawa ambazo zimeandikwa, lakini sasa katika hii lugha yetu ya Kiswahili.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo hebu tuorodheshe wale wanafunzi wake wakubwa, halafu tutaanza mmoja baada ya mwingine.
Naam.
Sasa wewe utatizama, ukimtaja kama Sheikh Abdul Shakur, utamtaja yeye Sheikh Abdul Shakur, tumweleza, halafu utakwenda kwa wanafunzi wake, halafu ukishaenda kwa wanafunzi wake ndio tuchupe twende kwa mwingine.
Naam. Naam. Naam.
Tayeb, naam.
Sawa sawa. Naam, wanafunzi wake ni wengi, lakini tajaribu kuorodhesha wanafunzi 10 katika wanafunzi wa Sheikh Muhyiddin Kahtani.
Aha. 10. Tayeb.
Wa kwanza ni Said Ahmad bin Salim ali Sheikh Abubakar bin Salim.
Naam. Salim, naam.
Wa pili ni Sheikh Abdul Aziz bin Abdul Ghani Al-Amawi.
Naam. Ghani al-Amawi, naam.
Wa tatu ni Sheikh Hassan bin Yusuf Al-Qumri Mngazija.
Naam. Ndio.
Wa nne Sheikh Fadil bin Ali, vile vile huyu ni Mbangwa, vile vile Mngazija.
Mbango, naam.
Wa tano ni Sheikh Ahmad bin Salmin As-Sabahi. Wa sita Sheikh Muhammad bin Ahmad Al-Moroni. Wa saba Sheikh Hamdan bin Abdul Qadir Al-Qahtani ambaye huyu ni mjukuu wake. Wa nane Sheikh Shauri bin Haji Wadonge.
Wadonge. Tayeb.
Wa tisa ni Sheikh Muhammad Mlomri, baba yake Sheikh Ahmad Mlomri, Sheikh Muhammad Mlomri ambaye ni baba yake Sheikh Ahmad bin Muhammad Mlomri ambaye ni mwanafunzi katika wanafunzi wa Sheikh Abdullah Bakathiri, baba yake ni mwanafunzi wa Sheikh Muhyiddin Kahtani. Na wa kumi ni Sheikh Suleiman bin Hayat, huyu ambaye alikuwa ni Mhindi.
Suleiman Hayat naye ana tarehe nzuri sana.
Na kwa hiyo hii kwa orodha kwa uchache hawa ni 10 ambaye tutakuja kuwataja katika kipindi kinachokuja, kila mmoja na habari zake na wanafunzi wake na habari zao na kuendelea.
Tayeb. Ndio. Naam. Tayeb. Ndio. Nakushukuru na watazamaji wetu, kama tulivyoeleza leo tumetumbukia kwa huyu shekhe mmoja mkubwa kabisa, na utakubali mpaka hapa tulipofika kwamba ni mtu ametoa mchango mkubwa sana Na amepata na umri vile vile.
Naam. Naam.
Amepata umri kama tulivyoambiwa, ameishi amefika miaka 86, ni umri huo. Amepata umri vile vile, na tumeona kwamba hana vitabu vitatu tu, lakini tulivyoweza kuviorodhesha hapo tumepata kama vitabu 7, lakini vile vile ameandika mashairi mengi, ameandika tenzi vile vile, na hata tulipokuwa mvua haijapatikana hapa, ukame, ndio aliandika ile dua ile ambayo Sheikh Abdallah hajaikamilisha, lakini ameandika vile.
Naam.
Basi nakushukuru hadi mara nyingine tena.
Naam.
Ustadh, nakushukuru, jazakallah khair, nakushukuru sana, na nashukuru kamera wetu Malik pale kafanya kazi kubwa sana kutuwezesha sisi kuonekana na kusikilika vizuri.
Jazakumullahu khair. Naam.
Basi kwa gai si mwingine ila ni mimi Hamza Zubeir Rijali, hadi mara nyingine nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.